Naam, habari ambazo zimetufikia hivi punde kuhusiana na Zumaridi ni kile ambacho kimekuwa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii. Tunafahamu kwazi kwamba Zumaridi alikuwa na viongozi, pia alikuwa na waumini ambao walikuwa katika kanisa lake. Lakini jambo la kushangaza ni baada ya mmoja wao ambaye alikuwa anasalia katika kanisa hilo kuamua kuweka wazi yale mambo ambayo yalikuwa yanafanyika katika kanisa hilo la Zumaridi. Kitu ambacho nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kile ambacho muumini huyu ameweza kuzungumzia ni kuhusiana na uchawi pamoja na maagizo ambayo aliweza kuagizwa Zumaridi na kuweza kuwapotosha watu mbalimbali katika kanisa lake. Lakini tunafahamu wazi kwamba katika nchi ya Tanzania kila mmoja ana haki ya kuweza kuwa na dini au kutoweza kuwa au kutokuwa na dini. Lakini katika kanisa la Zumaridi imeonyesha wazi kwamba ni kanisa ambalo limetumwa au Zumaridi ameweza kutumwa na Freemason ili mradi tu hawezi kupotosha watu. Na kitu ambacho kiliweza kufanya mpaka serikali iweze kuingilia kati ni kuhusiana na kuweza kuwashika baadhi ya viatu au baadhi ya vijana wasiweze kwenda kanisani au kwenda mashule tofauti tofauti au kusoma, ili mradi tu waweze kumtumikia yeye pamoja na miungu yake. Kuna katika chumba au katika nyumba yake kuna chumba ambacho alikuwa anakiabudu, na pia jumba hilo, katika chumba hicho kulikuwa kuna joka kubwa ambalo lilikuwa linafanya kazi ya kuweza kumtumikisha Zumaridi ili mradi tu aweze kuweza kuwapotosha watu mbalimbali. Na tunafahamu wazi kwamba yeye alikuwa anajiita au yeye bado anajiita kwamba ni Mungu ambaye ameweza kumtuma ili aweze kuwatoa watu katika laana ambayo watu wanayo. Na pia tunafahamu wazi kwamba waumini mbalimbali ambao wanasalia katika kanisa hilo ni waumini ambao hawaamini kanisa lingine zaidi ya kanisa la Zumaridi. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo nimeamua kuwekea wazi au umeamua kukufungua ili uweze kufahamu kile ambacho kimekuwa kikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Zumaridi, na pia kuweza kuwakamata watu na kuwafanya kama yeye ndio Mungu wao. Na tunafahamu wazi kwamba kuna watu mbalimbali ambao walikuwa wanamwamini kama Mungu kutokana na yale mambo ambayo aliweza kuwapandikiza katika vichwa vyao. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo Zumaridi aliweza kuvifanya mpaka watu wengine wakaweza kuamini kwamba yeye ndo Mungu. Lakini yote kwa yote ni kwamba ameweza kutumwa na Freemason ili mradi tu waweze kuwatafuna au kuwafanya watu wasiweze kumwamini Mungu wa kweli, bali waweze kuamini Lucifer. Na tunafahamu kwamba Lucifer ni shetani mkubwa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yameweza kufanyika au mambo ambayo yameweza kuwa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii mpaka watu kuweza kumzungumzia Zumaridi. Na tunafahamu kwamba mpaka sasa hivi Zumaridi bado ameshikiliwa, lakini kitu kikubwa ambacho kimeweza kuendelea zaidi ni kuhusiana na kwamba huyu shahidi ambaye alikuwa anasalia katika kanisa hilo kuweza kuzungumza au kuweza kutoa ushahidi ya kile ambacho aliweza kukiona katika kanisa hilo la Zumaridi na pia katika jengo hilo la Zumaridi, kwa sababu ameweza kuelezea na kuweka wazi kwamba katika jengo hilo kuna chumba ambacho kina joka kubwa ambalo Zumaridi analitumikia au ambalo Zumaridi analiamini kwamba yeye au hilo joka ni Mungu wao au ni Mungu wake. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo vinaashiria kuogopesha au kugofya kutokana na kile ambacho Zumaridi anakiabudu au anakiamini. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba waumini wa Zumaridi waliweza kupotoshwa na imani ambayo sio sahihi, kwa sababu hata kama ni Mungu wake au hata kama ni Mungu wa watu mbalimbali, kwa sababu tunafahamu kwamba nchi ya Tanzania haizuii mtu yeyote kuamini chochote, lakini tunafahamu kwamba hautakiwi kupotosha watu wengine. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo inaweza kupelekea Zumaridi mpaka sasa hivi kuweza kushikiliwa na jeshi la polisi, kwa sababu pia kuna watu wengine ambao au kuna vijana wengine ambao walikuwa wanatakiwa kusoma, lakini katika kanisa la Zumaridi lilionyesha wazi kwamba ni watu ambao hawatakiwi kusoma, na mambo kadhaa wa kadhaa ambayo Zumaridi aliweza kuyafanya mpaka akaweza kunyang'anywa kanisa lake. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kitu gani ambacho kimekuwa gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Mfalme Zumaridi au Mungu wa dunia ambaye kwa sasa anadai au kwa makauli yake anadai kwamba ameweza kutumwa na Mungu ili aweze kusaidia watu kuwaponya mambo mbalimbali. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo Yameweza kuwafanya watu mbalimbali kuwa gumzo katika habari ya Zumaridi. Hakikisha unakuwa nasi katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Lengo letu ni kuweza kukuhabarisha na kuweza kufahamisha mambo mbalimbali ili iwe njia rahisi ya kuweza kupata habari kwa haraka zaidi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ili usiweze kupitwa na mambo mbalimbali. Asante na.